Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale, Mheshimiwa Thabit Kombo amesema hayo katika ziara ya kutembelea eneo maalum lililotengwa kwa waathirika wa ugonjwa huo huko Kidimni na kuwataka wananchi kuacha tabia ya kueneza habari zisizo sahihi kuhusu ugonjwa huo.
Kwa hiyo kwa kutumia dhamana hiyo tumeona kuna umuhimu mkubwa sana wa kutoa taarifa, habari pamoja na elimu ambayo itatolewa na watu wa afya kwa jamii, ili taarifa zilizokuwa sio sahihi zisifike kwa jamii. Mpaka hivi sasa hali yetu ni nzuri sana. Mpaka hivi sasa hali yetu ni nzuri sana. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, serikali yetu pamoja na ya kwenu nyinyi, imejitayarisha vya kutosha, na leo tuko katika kituo maalum kilichotengwa kwa ajili ya wagonjwa wowote watakaoonekana na dalili ama maambukizo ya maradhi ya virusi vya korona.
Naye mkurugenzi kinga na elimu ya afya Zanzibar, Dr. Fadhili Mohamed Abdallah amesisitiza kuwa hadi sasa Zanzibar ina mgonjwa mmoja tu wa matatizo hayo na ameitaka jamii kufuata utaratibu unaowekwa katika kujilinda na maambukizi ya ugonjwa huo.
Na hatutomruhusu mpaka hapo tutakapoona yuko salama. Nafikiri tuko tumeelewana. Tukimwona yuko salama, hana dalili, hana virusi tena, tutamruhusu aende zake nyumbani.
Naye mkurugenzi habari maelezo ndugu Juma Salum amefafanua wazi kuhusu hatua zitakazochukuliwa kwa yeyote atakayesambaza habari kinyume na utaratibu. Nikiripoti Selme Mohamed Ali wa ZBC.